Tumeshuhudia mito ya baraka ikitiririka. Uo, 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 uo. Mito ya baraka
Sasa piga ye ye ye, usipiga wo wo wo, piga ye ye.
yeah, yeah, yeah.
Safi.
Mito.
In Genesis chapter 18. Genesis chapter 18.
Ile Mwanzo sura ya 18
Reading verse 19.
tukisoma ule mstari wa 19.
Look at what the Lord says
Ona hapa Mungu anavyosema kuhusu Ibrahim.
concerning Abraham. Go ahead. Genesis 18:19.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake.
I have chosen Abraham so that he will direct his children
Kwamba nimemchagua Ibrahim, kwamba yeye atawaongoza watoto wake
and his household.
na watu wa nyumba yake yote.
God is a God of the household.
Mungu ni Mungu wa nyumba yote.
Do you know why that lady works for you?
Unajua kwa nini huyo binti anafanya kazi kwako?
Do you know why those young men and young women have come under your covering?
Unajua kwa nini hao wanawake vijana wa kiume na wa kike wako chini ya usimamizi wako?
Do you know why those relatives are staying with you?
Unajua kwa nini baadhi ya ndugu zako wanakaa nyumbani mwako?
God in his providence and wisdom and foreknowledge, he chose you to be a man and a woman that will influence him for his sake.
Kwamba Mungu kwa hekima yake na akili yake na kwa mpango wake amekuchagua wewe ya kwamba wasaidie hao kupate kuokoka.
Ladies and gentlemen, look at what Joshua says.
Mabibi na mabwana, ona hapa Yoshua alivyosema.
Joshua 24
Joshua ile sura ya 24
and verse 15.
na ule mstari wa 15.
What does he say? But if serving the Lord seems undesirable to you, Joshua 24 verse 15.
Joshua ile sura ya 24 mstari wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambaye baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Hallelujah.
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 Choose today whom you will serve.
Chagua leo nani utakayemtumikia.
He did not say, as for me,
Hakusema na kwa mimi nitamtumikia Bwana.
I'll serve the Lord. No.
Hapana, alisema na kwa mimi na nyumba yangu yote tutamtumikia Bwana.
He said, as for me and my household, we shall serve the Lord. He did not say, as for me and my family, we shall serve the Lord.
Hakusema na kwa mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana.
No. He said, as for me and my household, we shall serve the Lord.
Hapana, inasema na kwa mimi na nyumba yangu yote tutamtumikia Bwana.
Ladies and gentlemen, there is coming a revival.
Mabibi na mabwana, kuna kuja na uamsho, kuna kuja na uamsho, asema Mungu aliye hai.
There is coming a revival, says the living God. And this revival will be reviving homes.
Na huo uamsho utakuwa ni uamsho unaoleta uamsho kwenye nyumba zetu, katika familia, nyumba nzima watakimbia kuja kwa Yesu.
Households shall come running to Jesus. Ladies and gentlemen, do you know why God wants households?
Mabibi na mabwana, je, unajua kwa nini Mungu anataka nyumba nzima? Kwa sababu kuna mamlaka za kipepo, kuna nguvu za giza
Because there are principalities, there are powers of darkness that holds and rules household.
zinazoshikilia na kutawala nyumba.
The reason why you get only one served,
Na ndio maana umeokoka peke yako.
one person is saved from the family.
Mtu mmoja ameokoka kutoka kwenye familia.
We thank God.
Tunamshukuru Mungu.
Do you know why others are not saved?
Unajua kwa nini wengine hawajaokoka?
Because the strong man is still ruling that family.
Kwa sababu yule mwenye nguvu anaendelea kuitawala hiyo familia,
Is still ruling that household.
anaendelea kuitawala hiyo nyumba.
But now time is coming that God is raising the anointed.
Lakini sasa muda umefika,
Is raising the anointed ones.
Anainua yeye aliyepakwa mafuta,
An anointing is coming, says the living God.
na upako unakuja, asema aliye Mungu aliye hai.
Before Jesus comes, God will release an anointing for households.
Kabla Yesu ajaja, Mungu ataachilia upako kwa ajili ya nyumba.
Powers of darkness shall be broken.
Nguvu za giza zitavunjwa, na yule anayetawala, ile roho
The ruler spirit that rules a family shall be broken.
inayetawala familia itavunjwa, na yule mfalme, ile roho inayetawala familia itakapovunjwa,
When that ruler spirit, when it is broken, family will come out.
familia zitatoka, waume watatoka, wake watatoka, watoto watatoka, wajukuu watatoka.
Husbands will come out. Wives will come out. Children will come out. Grandchildren will come out. I prophesy a new season of households coming to know Jesus.
Ninatabiri majira mapya ya nyumba nzima kuja kumjua Yesu,
Not by mighty, not by mighty, nor by power, but by the Spirit of God.
sio kwa nguvu, sio kwa uweza, lakini kwa Roho wa Mungu.
When you are saved, when you are saved, you are God's strategic person.
Wewe ukiokoka, wewe ni mtu uliyewekwa kimkakati na Mungu.
You are planted to bring salvation in your family.
Umepandwa ili ulete wokovu kwenye familia yako.
The moment you are saved,
Mara tu unapokuwa umeokoka,
light has entered your family,
nuru imeingia kwenye hiyo familia.
and the devil must retreat.
Lazima shetani arudi nyuma.
I declare today, your father shall be saved.
Ninaweka tangazo leo, baba yako ataokoka, mama yako ataokoka, wamama wataokoka, dada yako ataokoka, wafanyakazi wako wataokoka.
Your mother shall be saved. Your brothers shall be saved. Your sisters shall be saved. Your workers shall be saved. When we do that, then we have honored God Almighty.
Tutakapofanya hilo, tutakuwa tumemheshimu Mungu aliye hai.
Now God is saying, where is my honor?
Na Mungu anasema, heshima yangu iko wapi?
Where is my honor?
Heshima yangu iko wapi?
When I'm not honored in your home,
Kwa sababu sijapata heshima nyumbani mwako,
when I'm not honored in your family,
sijapata heshima kwenye familia yako.
where is my honor when your family has demonic altars?
Heshima yangu iko wapi? Wakati familia yako ina madhabahu za kipepo, heshima yangu iko wapi?
Where is my honor when you have not raised the Lord's altar in your family?
Wakati hujainua madhabahu ya Mungu kwenye familia yako.
Oh, the Lord restore.
Oh, Mungu analeta urejesho, na Bwana analeta urejesho.
May the Lord restore. I love Job.
Ninampenda Ayubu.
I love Job.
Ninampenda Ayubu.
He was a man who understood this.
Alikuwa ni mtu aliyeyaelewa haya.
When you read in Job chapter 1,
Ukisoma Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4,
verse 1 to 4, this man interceded for his children.
huyu mtu alifanya maombi kwa ajili ya watoto wake,
He sacrificed for his children.
akatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake,
In case one of them sinned,
kwamba ikitokea mmoja wao ametenda dhambi, Bwana wape rehema.
oh Lord, have mercy. Can you read Job chapter 1, verse 4 to 5?
Ayubu ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi vitu hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Verse 4.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Look at this man.
Ona hili jambo hili.
Look at how this man moved the heart of God.
Ona huyu mtu alivyofanya juu ya nyumba yake yote.
He did not abduct or run away from his responsibility.
Hakukimbia wajibu wake.
The Bible says he was wealthy.
Biblia inasema alikuwa ni tajiri sana.
He was a man of great influence.
Alikuwa ni mtu mwenye mguso mkubwa.
And his children celebrated their birthdays.
Na watoto wao walikuwa wakifurahia siku zao za kuzaliwa.
And during the birthday, the children would invite their friends.
Na wakati wa ile sherehe za kuzaliwa, wale watoto waliwalika marafiki zao.
And they would be eating and drinking.
Walikuwa wakila na kunywa.
The Bible says early in the morning,
Biblia inasema na asubuhi na mapema
Job would sacrifice a burnt offering
Ayubu alikuwa akitoa dhabihu za kuteketezwa
for each of the children,
kwa ajili ya kila mtoto wake,
thinking perhaps my children have sinned and cursed God.
akifikiria kwamba inawezekana mtoto wake mmojawapo amemkosea Mungu.
Jesus. He was a priest in his family.
Alikuwa ni kuhani kwenye nyumba yake.
He was a spiritual covering in his family.
Alikuwa ni yule anayeweka kifuniko cha kiroho kwenye familia.
And he moved the heart of God.
Alikuwa akiugusa moyo wa Mungu.
Ladies and gentlemen, I have a problem with our salvation
Mabibi na mabwana, nina tatizo au changamoto na uokovu tulionao.
if we do not have compassion for our families.
Hatuna huruma kwa ajili ya ndugu zetu.
Sisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Wejo